ورسول الله معلمنا، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لله ملك السماوات والأرض يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea katika darsa ya kitabu Muhammadur Rasulullah kilioandikwa na Muhammad Ridha katika silsila ya durus zilizobeba unwan ya hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tulimaliza kuzungumza na kuwaeleza ajdadu Rasulillah, mababu zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na tukakomea kumzungumza Abdul Muttalib. Leo insha Allahu taala, kama tulivyoishia katika maagano ya darasa iliyopita, ni kwamba tuingia katika kifungu cha kuwazungumza auladi Abdul Muttalib a'mami Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ammatihi, wana ama watoto wa Abdul Muttalib, sawa na kusema ni a'mami Rasulillah, auladu Abdul Muttalib a'mamu Rasulillah, ambao ni maami zake Bwana Mtume Muhammad, wa ammatihi, na mashangazi zake.
Kwa hivyo kifungu cha leo katika darsa hii ya hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad, twazungumza watoto wa babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad, Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Babu yake wa kwanza ni Abdul Muttalib, ndiye aliyemzaa babake Bwana Mtume Muhammad, ndiye aliyemzaa Abdillahi. Kwa hivyo sawa na kuzungumza kwamba darasa leo twawazungumza watoto wa Abdul Muttalib, sawa na kusema kwamba darasa leo twawazungumza maami zake Mtume na mashangazi zake, sawa na kusema kwamba darasa leo twawazungumza ndugu zake babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Abdul Muttalib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku kizazi na hakuoa mke mmoja. Katika wake aliowaoa waliweza kumzalia watoto. Kabla ya kusoma tushike kwa kifupi kwamba Abdul Muttalib babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu alimruzuku kizazi, na hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio uhodari wa mtu wala sio uhodari, si matakwa ya wanandoa. Wanandoa waliooana haliko katika mikono yao la kuzaa. Aweza mtu akaoa leo na usiku wa leo leo ama usiku wake wa kwanza ama siku yake ya kwanza kwenda kuonana na mkewe, pale pale Mwenyezi Mungu akawaruzuku kizazi katika kitendo chao cha halali watakachokifanya. Na aweza mtu akaoa akaishi katika ndoa miaka na miaka na Mwenyezi Mungu asimruzuku mtoto. Kama vile watakaojaliwa kupata watoto, kwa kuwa haiko katika mikono yao, wao waweza wakawa watamani wapate mtoto wa kike, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku watoto wa kiume watupu. Kama vile wanandoa wakawa watamani wapate watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu akawaruzuku watoto wa kike watupu. Ama akawatanganyia, yani akawapatia watoto wa kiume na watoto wa kike. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanya anayemtaka katika wanandoa ikawa ni tasa, hazai. Hii si illa wala si aibu, bal ni kuishi katika imani ya kuwa ziliyoko mbinguni na ziliyoko ardhini zote ni katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anavyotuambia katika Qur'ani, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia anayemtaka katika wanandoa watoto wa kike watupu, kama vile anawapatia katika wanandoa watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, ama akawatangamanisha watoto wa kike na wa kiume. Wayaj'alu man yasha'u aqima, Mwenyezi Mungu anahumfanya anayemtaka akamfanya ni aqim, ni tasa, hazai. Illa yaweza kuwa iko kwa mwanamume, illa yaweza kuwa iko kwa mwanamke, illa yaweza kuwa iko kwa wote wawili, lakini ishi kwa kuwa ni utendakazi katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdul Muttalib babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wake aliowaoa Mwenyezi Mungu alimjalia akazaa nao, akaruzukiwa watoto wa kiume 10 na akaruzukiwa watoto wa kike 6. Ikawa jumla ya watoto wake ni 16. Asharatu dhukur na sittu niswa. Sawa na kuzungumza kwamba maami zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni 9 na mashangazi zake ni 6. Ndugu zake babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wa kiume ni 9 ama 9, na ndugu zake babake Bwana Mtume Muhammad wa kike ni 6.
Auladu Abdul Muttalib asharatu dhukur, watoto wa Abdul Muttalib ambao ni watoto wa kiume 10, tukimhesabu Abdullahi na Abu Talib, ambaye Abu Talib atuambia Muhammad Ridha katika kitabu hichi Muhammadur Rasulullah, jina la Abu Talib ismuhu ni Abdu Manaf. Kwa maana Abdul Muttalib katika watoto wake mmoja wao alimpatia jina la nduguye, yani ukisoma jina la katika mababu zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukisoma katika waliomzaa Abdul Muttalib katika silsila ya wazazi wake ni Abdu Manaf, na yeye akamzaa mtoto akamuita Abdu Manaf ambaye aliitwa kwa jina maarufu Abu Talib. Kwa hivyo Abdullahi wa kwanza, Abu Talib wa pili na Az-Zubair wa tatu. Hawa kwa Abdul Muttalib ni ndugu wa kwa baba na mama, yani Abdul Muttalib ni baba yao na mamao ni mmoja, naye ni Fatima binti Amr al-Makhzumiyya. Mamao ni Fatima, bimaana mwanamke anayeitwa Fatima bintu Amr aliyeolewa na babu yake Bwana Mtume Muhammad Abdul Muttalib alimzaa Abdillahi na akamzaa Abu Talib na akamzaa Az-Zubair. Hao ni watatu. Wa nne ni Al-Abbas, ambaye huyu ndiye babu yao Al-Khulafaul Abbasiyina wote. Ukisoma katika tarehe ya Uislamu waambiwa pana wakati ulifika ikawa kuna daula inayoitwa Daulatul Abbasiya. Sasa ilikuwa babu yao hao walioshika dola hiyo baada ya kumalizika wakati wa Al-Khilafatu Rashida, ilikuwa ni watoto waliotoka katika kizazi cha Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Al-Abbas na Dhirar, hawa wawili mamao akiitwa Natila Al-Umariya ama Al-Amriya. Mwingine katika watoto wake wa kiume ni Hamza na Al-Muqawwim, Hamza ibn Abdul Muttalib na Al-Muqawwim ibn Abdul Muttalib, ambao hawa mama yao akiitwa Hala binti Wahab. Kwa hivyo katika watoto wa kiume waliokuwa ni ndugu wa kwa baba na mama ni Abdullahi na Abu Talib na Az-Zubair. Hawa ndugu kwa baba na mama. Na Al-Abbas na Dhirar ni ndugu kwa baba na mama. Na Abu Lahab, Abu Lahab ambaye jina lake haswa akiitwa Abdul Uzza, ambaye huyu alikuwa peke yake, mamake akiitwa Lubna Al-Khuzaiya. Mwingine ni Al-Harith, na Al-Harith pia alikuwa yuko peke yake, naye mamake ni Safiya min Bani Amir bin Sasaa. Na mwingine ni Al-Ghaidaq, ambaye mamake huyu akiitwa Mamnaa, ambaye jina lake huyu Al-Ghaidaq alijulikana kwa jina la Hajal. Hawa ni wanaume katika watoto wa Abdul Muttalib ambao ni 10, sawa na kusema ni maammi zake Mtume 9. Ama wanawake sita ambao ndio mashangazi zake Bwana Mtume Muhammad, ndugu zake babake Bwana Mtume Muhammad, ni Safiya na Ummu Hakimu al-Bayda na Atika na Umaima na Arwa na Barra. Hawa sita, Safiya, Ummu Hakimu al-Bayda na Atika na Umaima na Arwa ama Urwa na Barra. Sita hawa ni mashangazi zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Katika kitabu pana sharehe imeelezwa kwa kuwa katika watoto wa Abdul Muttalib wote 10 hakuna aliyeingia katika Uislamu, bimaana katika walompata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuna aliyemkubali mtumi kwa kuwa ni mtumi ila ni wawili peke yao, naye ni Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib na Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib.
Na katika mashangazi zake Bwana Mtume Muhammad kwa ijma' aliyeingia katika Uislamu ni Safia, na Safia ndiye mamake Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, ambaye huyu Safia shangazi yake Bwana Mtume Muhammad aliweza kuishi, Mwenyezi Mungu alimpatia umri mrefu, akafariki katika mwaka wa 20 Hijria wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, na ikiwa aondoka duniani akiwa ana miaka 73 katika umri wake. Hawa ndiyo maami zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, watoto wa Abdul Muttalib. Katika hao 10 watoto wa kiume, mdogo wao kabisa ni Abdullahi, yani Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib walidu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ndiye mdogo wao. Abdul Muttalib akwambia fahuwa abu Rasulillah, ndiye babake Bwana Mtume Muhammad, yani ndiye alimzaa Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, ambaye apatiwa jina la Aba Qathmi ama Aba Muhammad ama Aba Ahmad, wa huwa asgharu auladi Abdul Muttalib, na yeye ndiye mdogo kabisa katika watoto wa Abdul Muttalib. Katika walioingia katika Uislamu kama alivyotuelezea ni wawili peke yao, ni Sayyidina Hamza na Sayyidina Al-Abbas. Sayyidina Hamza yajulikana tarehe yake ya kuingia katika Uislamu wakati Makka imemkalia kinyume Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati Makka yamfanyia vitimbi Bwana Mtume Muhammad, Makureshi mibwanyenye wameshika hatamu ya uadui, akiwemo akina Abu Jahal. Sayyidina Hamza alikuja akampata Abu Jahal katika maeneo ya Al-Kaaba, amtukana Sayyidina Rasulullah. Kwa ushujaa wake Sayyidina Hamza, ammi yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alikwenda mpaka mbele ya Makureishi na Abu Jahali usimeme, akamtia kofi, akamwambia atasubbu Muhammadan wa ana ala dinihi, wewe wamtukana Muhammad na mimi niko katika dini yake. Kana kwamba tarehe yatuelezea kwamba huyu Hamza hakutangaza imani yake kwanza, bimaana Mtume alipojitangaza kwamba yeye ni Rasulullah, yeye tayari alikuwa ashamkubali, ashaikubali ile dini, lakini kuitangaza rasmi ilikuwa ni siku hiyo ya kulitoa hilo kofi lililomwangusha Abu Jahali mpaka chini. Kisha akatoka hapo akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad akapiga shahada rasmi. Ama Sayyidina al-Abbas ambaye ni wa pili katika maami zake Bwana Mtume Muhammad tisia walioingia katika Uislamu hawa wawili, Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib, huyu aambiwa katika Uislamu ni kama mfano wa yule bwana aliyekuweko wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam. Alikuwa ni rajulun yaktumu imanahu, alikuwa ni mtu ambaye aifita imani yake. Ukisoma katika silsila ya walioingia katika Uislamu baada ya hijra utaambiwa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni mmoja wapo, lakini haqiqat al-amri ukisoma ile tarehe kwa undani utampata kwamba Al-Abbas ibn Abdul Muttalib alikuwa tayari yuko pamoja na Bwana Mtume Muhammad mwanzo mwanzo Mtume kujitangaza katika da'wa yake, lakini ilikuwa ni busara na siasa za kiuzee na hikma alizoruzukiwa na Mola wake kutaka kusahilisha lile janga la Makureishi katika mji wa Makka lisimvamie. Lakini ukisoma katika tarehe utaambiwa kwamba aliingia baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenda katika mji wa Madina. Kwa hivyo hakuna aliyeingia katika Uislamu katika maami zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa Hamza ibn Abdul Muttalib na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Wengine waliosalia hawakukubali Uislamu. Ama babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tuelezewa katika tarehe kwamba Bwana Mtume Muhammad alizawa hali ya kuwa ni yatima, kama tulivyozungumza hilo Katika durusa za mwanzo mwanzo katika darasa hii ya Hadha Huwa Rasulullah, ya kwamba Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alayhi salam, babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alisafiri akaenda zake sehemu za Madina kuwatembelea akhwalihi min Bani Adi katika At-Taifatu Najjariya, akaketi mwezi mzima, maradhi yakamshika na akafariki bil abwa. Kwa hivyo alifariki, aliondoka duniani na hali ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam yuko katika tumbo la Sayyida Amina binti Wahab. Mtume alizawa hali ya kuwa ni yatima. Wanawake sita ambao ni katika mashangazi zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambao ni Safia na Ummu Hakim Albaydha na Atika na Umaima na Urwa na Barra, kwa ijma'i ya ulama, aliyeingia katika Uislamu pasi na ushindani ni Safia ambaye ni mamake Sayyidina Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, ambaye Mwenyezi Mungu alimruzuku umri mrefu akaishi mpaka wakati ya khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na akiwa ana miaka 73. Abdul Muttalib huyu ambaye tumewazungumza wanawe, watoto wake, waambiwa katika tarehe ya kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza, awwalu man khadhaba bilwasma ay as-sawad, ndiye mtu wa kwanza aliyepaka rangi nyeusi, lianna shayba asraa ilayhi, kwa sababu nywele nyeupe mvi zilimtoka mapema. Na ndio tukasoma huku nyuma wakati tukiwazungumza mababu zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Abdul Muttalib, utaambiwa kwamba jina lake akiitwa Shaibatul Hamdi, liannahu wulida wa lahu shaiba, alizawa na hali ya kuwa tayari nywele nyeupe zishaanza kumtoka, yani nywele nyeupe zilionekana mapema kwake, pamoja na kutarajia watu kumuhimidi, ndo akaitwa Shaibatul Hamdi. Sasa kwa hilo la kwamba nywele nyeupe zilimtoka mapema, yeye ndiye mtu wa kwanza, yani babu yake Bwana Mtume Muhammad wa kwanza, yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye aliweka sunna ya kupaka nywele nyeupe rangi, yani kuzitia rangi nywele nyeupe, lianna shayba asraa ilayhi. Abdul Muttalib azungumzwa ya kuwa kana idha dakhala shahru ramadhana, ukiingia mwezi wa Ramadhani, saida Hira, alikuwa akienda akipanda juu ya jabalu Hira, lile jabali ambalo lazungumzwa kwamba Bwana Mtume Muhammad wakana yatahannathu ama wakana yataabadu fi ghari Hira inda jabali Nur, katika jabali ambalo laitwa Jabalu Nur, ndipo alipokuwa akienda babu yake Abdul Muttalib wakati ukiingia mwezi wa Ramadhani. Katika Jabalu Nur, katika Jabalu Hira, Abdul Muttalib at'ama almasakin, alikuwa akiwalisha maskini jamii shahri, mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa nini aende katika Jabalu Hira mwezi mzima wa Ramadhani? Ulama wa tarikh watuambia wa kana suuduhu litakhalli anin nasi yatafakkaru fi jalali llahi wa adhamatihi, alikuwa akijiweka peke yake, atakhliya. Yakipatikana mambo matatu kwa mtu, basi huyo aweza akaingia katika wale waliozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya kwamba kamula min arrijali kathirun, katika wanaume waliokamilika ni wengi. Napo ni pale patakapopatikana atakhalli watajalli watahalli, yani takhliya na tajliya na tahliya, ukajipamba na makarimul akhlaq, ukajipamba na takhliya, kuepuka na kuepuka machafu, yani kuepuka watu na kuepuka machafu, ukakaa peke yako na Mola wako. Litakuja natija ya tatu ni tajliya, utatajalli, utadhihiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakudhihirisha, utakuwa ni nurun na ni aya min ayati llah. Sasa kupanda kwake katika Jabalu Hira katika mwezi mzima wa Ramadhani na ibada hiyo anayoifanya ya kuwalisha maskini katika mwezi mzima wa Ramadhani ilikuwa ni atakhalli anin nas, kujiepusha na watu, Na atafakkur fi jalalillahi wa adhamatihi, huku akiketi akifikiria na akizingatia utisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake na utendakazi wake. Wenyewe wakwambia tafakkuru saa khairun min ibadati sana, yani kuketi mtu akafikiria saa moja peke yake, jisaji moja wewe ukawa umeketi wazingatia wafikiria, basi ile waambiwa ni bora kulikoni mtu kufanya ibada mwaka mzima aenda tu kimsobe msobe, si mwanzo wenye kusema, yani bila mipangilio, bila nidhamu. Lakini ukaketi ukafikiria jisaji moja, laweza likakupatia natija hilo la kufikiria jisaji moja ya kurakibisha makosa ambayo yako katika maisha yako, ambapo lao si hiyo saa ya kufikiria katika maisha yako, yale makosa pengine ungelikuwa waendelea nayo. Sasa huyu alikuwa akichukua mwezi mzima akifikiria kuhusu ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akifikiria katika utisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdul Muttalib yutharu anhu, ay yutharu an Abdul Muttalib sunanun jaa alquran wa jaat as-sunnatu biha, hupokewa kwa Abdul Muttalib nyendo ambazo Qur'ani imekuja baada ya kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad. Katika jumla yaliyozungumzwa katika Qur'ani yalionekana kwamba haya yalikuwa yakifanywa na Abdul Muttalib. Yutharu an Abdul Muttalib, yanukuliwa yapokelewa kwa Abdul Muttalib sunanun, nyendo mzuri ambazo jaa alquranu, Qur'ani imekuja ikaeleza nyendo hizo, wajaat sunnatu biha, na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zikaeleza mambo hayo. Kwa maana kwamba Abdul Muttalib babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad aliyemzalia babake Abdullahi alikuwa na mambo mazuri ambayo hata Qur'ani wakati ikiteremshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyazungumza hayo. Minha, miongoni mwa hayo aliyokuwa nayo Abdul Muttalib ni alwafa'u bin nadhri, kutekeleza nadhiri, walman'u min nikahi almaharimi, kukataa watu kuoa maharim. Tunajua kwamba katika maisha unaoishi nao pana watu ni maharimi zako na pana na watu ni ajanibi zako, pana ajnabi na maharim. Sasa waliokuweko wakati wa jahilia wasokuwa na mila na murua na nidhamu, walikuwa wao hawatizami kwamba huyu afaa kuolewa, huyu hafai kuolewa, wao wakitangamana tu. Lakini Abdul Muttalib akaweka hajiza kwamba mtu ikiwa ni ukhti yake hafai kumuoa, mtu ikiwa ni mamake hafai kumuoa, mtu ikiwa amemuoa mama hafai kumuoa binti yake. Wa hakadha yale ambayo tumeelezwa katika Qur'ani, hurrimat alaykum ummahatukum mpaka mwisho, wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum, ni mambo ambayo waambiwa kwamba Abdul Muttalib babu yake Bwana Mtume Muhammad aliyaweka. Almanu an nikah almaharim, qat'u yadi sariq, kukata mkono wa aliyeiba. Ni Abdul Muttalib alikuwa aona kwamba la sawa kwa mtu ambaye ameiba, sawa ni akatwe mkono. Na yeye aliweka hilo kama hakimu, kama raisi, kama mtu mkubwa anayetegemewa katika mji wa Makka. Tulieleza katika maelezo ya kuwazungumza ajdadi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ya kwamba Abdul Muttalib aliweza kuupata ukubwa hono baada ya kuondoka waliokuweko, ikawa ile riasa katika mji wa Makka amepatwa yeye. Kwa hivyo katika mambo aliyoweka aliona la sawa kwa mtu ambaye atatumia mkono wake kuiba mali ya watu, basi sawa ni kukatwa mkono. Annahyu an qatli almauuda, kukataa na kukataza kuzikwa watoto wa kike. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, Qur'ani yazungumza suala hilo. Abdul Muttalib hata kabla ya kuzawa Bwana Mtume Muhammad, yeye alikataa, asema masala ya mtu akipata bishara ya mtoto wa kike Na kufanya njama za chini kwa chini kwenda kumzika na kumuua yule mtoto wa kike, la, hilo si sawa, akalikataza. Tahrimul khamri, kuliharamisha tembo. Alikuja akaona kama tulivyoeleza, mwisho wa umri wake Abdul Muttalib aliwakusanya watoto wake na akawa atawaelezea kwamba masala ya kuingia katika ulevi si suala la sawa. Akalikataa hilo la watu kutumia ulevi, tahrimul khamri, kuharamisha haswa. Wazina, mtu kufanya tendo la zina, ukitaka nenda ukaoe. Na utashangaa nikaha nayo ilikuweko. Naam, nikaha ilikuweko. Asayida Aisha binti Abi Bakari ni Siddiqi radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha asema kana nikahu ala arba'ati anwa, zilikuwa nikaha sampuli nne. Ilikuwa pana nikaha hini ambayo yafanyika katika Uislamu na kulikuwa na nikaha tatu nyingine ambazo zote Uislamu zilikataa, ilikubali nikaha hii peke yake. Nao nikaha ya mtu kwenda kwa watu wa mke kutaka kupeleka posa, kukatolewa mahari haki ya mwanamke, kukafungishwa nikaha hii. Asayida Aisha asema nikaha ilikuweko, na pana nikaha ambayo ilikuwa mtu mkewe akitwahirika kutokana na tamthiha, yani akitwahirika kutoka katika haidhi yake, ilikuwa mtu akimwamrisha mkewe nenda ukalale na fulani ukafanya naye kitendo. Asema hii ni nikaha iliyokuweko, na ilikuwa walifanya hilo kwa kutaka mbegu ya yule mtu ipatikane katika familia yake, katika jumla ya watoto wake. Pengine amemuona mtu ana kipaji fulani, kwa sasa ukitaka kulielewa pengine ni mchezaji maarufu hodari. Sasa nitaka mbegu ya yule ingie katika familia yangu. Basi mtu alikuwa akimwamrisha mkewe baada ya kutahirika kutoka katika hedhi yake, na ikawa amehakikisha hana mimba yake, amwambia nenda ukalale naye. Hii walikuwa wakiita nikahul istib'adh ama nikahul istibdha. Na palikuwa kuna nikaha, nayo ni nikaha ya mtu mwanamke akilala na watu 10, yani aweza akalala katika usiku mmoja ama kwa wakati mmoja ama katika mizunguko yake akalala na wanaume 10. Atakaposhika mimba kisha akazaa, huitwa wale wote 10, wakakusanywa mbele ya yule mwanamke, awaambia jamaa, nyinyi mwajua mliofanya na mimi, na tayari mumeona natija nilokuja nao. Wewe fulani, huu mtoto ni wako wewe. Na yule anaelekezwa yule mtoto basi hujifakhiri kwamba katika wote 10 aliyeshinda ni yeye, yani yeye ndiye bingwa, kitendo chake ndicho kimeleta natija. Na ilikuwa nikaha ya nne ni nikaha ya wanawake waliokuwa wameweka bendera za kujitangaza kwamba wao wauza miili yao, huingia wanaume wasiokuwa na idadi. Baada ya yule mwanamke kuzaa, basi huitwa mtu ambaye hodari katika kufananisha. Huja akamtizama yule mtoto, kisha akawatizama na wale katika jumla walolala na yule mwanamke, amwambia huyu mtoto ni wa fulani kwa sababu ana alama kadha na kadha na kadha na kadha ambazo zafanana na yule fulani. Akutanishwa yule mtoto na yule. Sasa Abdul Muttalib babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad alikataa zinaa zote hizo, alikubali nikaha ambayo ndio iliyokubaliwa katika Uislamu. Kwa hivyo tahrimu al-khamri na tahrimu zina alizikataa, yani aliharamisha tembo, aliharamisha watu kulewa na aliharamisha azina. Bali sikuharamisha tu tembo, watu kulewa na kuzini, walhaddu alaihi, akaliwekea na haddi kwamba atakaye zini, atakayefanya zina ama atakayetumia ulevi, kwamba huyu afaa apigwe haddi. Katika mambo aliyoyakataa ni alla yatufa bilbaiti uryan, yani watu wasitufu katika Alkaaba tuputupu, katika tiotio za sheitani. Alikwenda akawaingia wakati wa jahilia kwamba hii ni nyumba tukufu na hawa masanamu mlioweka hapa ni miungu mitukufu. Hizi nguo munazozivaa saa nyingine henda zikawa zina uchafu wa najisi ama zina uchafu wa haramu. Sasa tufanyeje?
La kufanya ni kwamba nyinyi mkitaka kuingia katika Al-Kaaba kufanya ibada, basi muvue nguo zenu kando, muziweke kando, muingie mufanye ibada ya tawafu na kuwatakasa hao masanamu mkiwa uryan. Kanu yatufuna bilbaiti uryanan, sio walikuwa wakitufu Al-Kaaba tupu tupu. Abdul Muttalib akasema la, alla yatufa bilbaiti uryan, yani kusitufiwe, yani mtu asitufu Al-Kaaba hali ya kuwa mtu yuko tupu hana nguo. Ta'dhimu al-ashhur al-hurum, kuyatukuza miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu atuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Bwana Mtume Muhammad alieleza thalathatun sarda wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Amma thalathatun sarda, ama mitatu ambayo imefuatana, fadhul qa'da wa dhul hijja wal muharram, ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne, ama ni mwezi wa 11 na mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Wa amma wahidun farda, ama mmoja ambao uko peke yake, farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa Rajab. Sasa miezi minne hii mitukufu Abdul Muttalib ilikuwa ikiingia miezi hii akiipatia heshima yake. Abdul Muttalib huwa awwalu man sanna diyatan nafs, yeye ndiye wa kwanza aliyeweka dia, faini ya mtu ambaye ataua. Faini gani? Mi'atan min al-ibli, kutoa ngamia 100. Utapata mambo yote haya ambayo aliyaweka Abdul Muttalib ni mambo ambayo Qur'ani ilikubali na ikaeleza na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kutekeleza nadhiri, kukataza watu kuwaoa watu ambao hawafai kuolewa katika maharimu zao, yani maharim kutofaa kuoana, kukata mkono wa mtu ambaye ameiba mwizi, kukataza kuzikwa watoto wa kike wadogo, kuharamisha ulevi, kuharamisha zinaa, kuwekea hadi hayo mawili kwa atakayefanya, kusitufiwe katika Al-Kaaba tuputupu, watu wasifanye tawafu wakiwa wako uchi, kuyatukuza miezi mitukufu minne, kutoa dia kwa mtu aliyeua ngamia 100, ni mambo ambayo Abdul Muttalib aliyaweka na ikawa ni mambo mahmuda. Qur'ani ilikuja wakati Bwana Mtume Muhammad akiteremshiwa Qur'ani, yakawa yataelezwa hayo ndio yafanyike. Fajarat fi Quraish, likapita hilo kwa Makuraishi la kwamba atakayeua basi hoyo atatoa ngamia 100. Thumma nashaat fil Arab, kisha likaendelea hilo la kwamba mtu atakayeua atoe ngamia 100, likaenda likakubalika katika jamii ya Waarabu, Makureishi na wasokuwa Makureishi. Kisha ikaja Bwana Mtume Muhammad aqarraha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume wakati alipokuwa amezawa na amekuwa na amegonga miaka 40 na amejitangaza ni mtume, ikaja katika ahkam za alqatlu al'amd, mtu akiua kusudi, ikiwa kutapita msamaha kwa waliouliwa watu wao, waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultanan, sio fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Lau yule mdhamini ama yule ambaye astahiki kutekeleza kisasi akasamehe, basi sharia yamwambia yule aliyeua ni lazima alipe ngamia 100. Tena ngamia 100 kulipa kama fuqaha waliotuelezea. Ukirudi kwa wanazuoni wetu wa fiqihi, mfano wa al-Imam Abu Shuja al-Qadhi Ahmad ibn al-Husayn bin Ahmad al-Asfahani katika kitabu Al-Ghayat wa Taqrib, atakwambia dia yake ni mughalladha, bimaana hupatiwi wakati kwamba utukue 90 days ama mwaka mzima ama 30 days ama ulipe, ala, ni mughalladha bimaana kwa pamoja ulipe. Tena kiasi fulani katika hao ni lazima wawe na mimba, si ngamia 100 tu, kuonesha heshima ya mwanadamu na heshima ya nafsi muhtarama ambayo tulizungumza. Nafsi muhtarama ni nafsi aina gani? Abdul Muttalib alikuwa na rafiki wakati wa jahiliya, wa kana nadimuhu fil jahiliya. Tukimalizia darasa ya leo, Kana nadimuhu fil jahiliya, alikuwa rafikie wakati wa jahiliya ni bwana aliyekuwa akiitwa Harb ibn Umayya ibn Abd Shams. Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ndiye walidu Abi Sufyan. Abu Sufyan ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Huyu ndio alikuwa rafiki yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib katika majirani zake, yani kuelezwa kisa hiki, rafiki yake alikuwa nani na jirani yake alikuwa ni nani, kuonesha kwamba Abdul Muttalib alikuwa akiishi katika adala. Hatizami kwamba huyu mimi na yeye ni kizazi kimoja ama huyu ni rafiki yangu. La haki la sawa lazima alifanye, la uadilifu. Rafiki yake wakati wa jahilia wa ndani, waliokuwa wakiketi pamoja, wakitembea pamoja, wakishirikiana katika kazi, alikuwa ni Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf, babake Abu Sufyan. Wa kana fi jiwari Abdul Muttalib Yahudi, katika jiwari ya Abdul Muttalib alikuwa pana bwana mmoja wa Kiyahudi. Fa aghladha dhalika alyahudi alqawla ala Harb, akaeleza maneno makali hoyo alyahudi ambaye jirani yake nani? Abdul Muttalib. Alimweleza Abdul Muttalib maneno makali mazito juu ya Harbi ibn Umayya. Harb ibn Umayya rafiki yake Abdul Muttalib, hoyo Yahudi jirani yake. Yahudi akamwendea Abdul Muttalib akamwelezea maneno mazito Abdul Muttalib kwamba Harb ibn Umayya amefanya kadha na kadha fi suqi min aswaqi Tihama, katika soko, katika masoko yaliyokuweko Tihama. Waarabu walikuwa wana masoko yao, leo watakuwa hapa, siku nyingine watakuwa pale. Ukija katika tarehe ya Aswaqul Arab utapata pana suku katika aswaq Tihama. Yule Yahudi akamwambia Abdul Muttalib, rafiki yako Harb amefanya kadha na kadha na kadha, maneno mazito, kana kwamba amefanya dhambi ya kuua. Faaghra alayhi Harbu man qatalahu, yakamtia mori, yani Harb akamghuri yule aliyemuua. Falamma alima Abdul Muttalib, Abdul Muttalib alipojua hilo bidhalika, mwanzo hatua ya kwanza aliyoichukua, yani Yahudi amekuja kumwelezea kwamba Harb amefanya kadha na kadha na kadha, Hatua ya kwanza aliyoichukua, taraka munadamata Harb, aliacha kuendelea urafiki na Harb ibn Umayya. Tumeambiwa kwamba kana nadimuhu fil jahiliya ni Harb ibn Umayya. Sasa alipojua kwamba Harb ibn Umayya amefanya makosa hayo, taraka munadamata Harb, ule urafiki yeye na Harb aliuacha akauepuka. Walam yufariqu, sikukata urafiki tu kisha mwepuke, la, kwanza hakumwepuka hata akhadha minhu mi'ata naqa, mpaka alichukua ngamia 100, kwamba wewe madamu umefanya kosa la kuua, mimi na wewe urafiki hakuna, na kwa kuwa mimi ndiye hakimu, ndiye mtawala ninayetegemewa katika mji wa Maka, na hukumu niliyoweka kwa aliyeua ni kutoa ngamia 100, toa ngamia 100 wa watu. Alipotoa wale ngamia 100, dafaaha libni ammi alyahudi, akawatukua wale ngamia 100 akampatia mtoto wa ammi yake ule Yahudi ambaye alikuwa jirani yake, akampatia mwenyewe, hifdhan lijiwarihi, kwa ajili ya kuhifadhi haki ya ujirani iliyokuwekwa kwa yule Yahudi. Sasa rafiki hana, alishika rafiki gani mwingine? Waambiwa thumma nadama Abdullah ibn Jud'an at-Timi, kisha akashikana urafiki na huyo bwana anaitwa Abdullah ibn Jud'an at-Timi. Darasa leo imetanganya mambo mawili, kuwaeleza maami zake Bwana Mtume Muhammad na mashangazi zake, na kumalizia manaqib ya aljaddul awwal, ya jaddul awwal min ajdadi Rasulillah, yani kueleza sifa ya babu ya kwanza katika mababu zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu atuafikie hayo, atujalie kuweza kuendeleza darasa hili ambayo inayofuata ni nadhiri iliyowekwa na Abdul Muttalib jadi yake Bwana Mtume Muhammad. Aliweka nadhiri gani? Tumeambiwa kwamba katika mambo aliyoyafanya ni alwafa'u bin nadhiri, sio ambayo Qur'ani na Sunna ilikubali hayo, ilieleza kwamba ni katika mambo yanayotakiwa watu wafanye. Sasa Abdul Muttalib katika nadhiri alizoziweka ni nadhiri aina gani na alitekeleza namna gani? Insha Allah Taala tuyapate hayo katika darasa itakayofuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ورسول الله